Mwangi Matiba, DCP Ambassador, Kenya abroad. Mr. Speaker, Mr. Speaker, sisi watu wa mitego, mitego imeanza kufanya kazi. Tulitega huyu rais wenu, tukamwambia masikio yake sijui namna gani. Nani, acha nimalizie hapo haraka haraka. Tukasema ya kwamba mambo ya masikio yake, kumbe tulikuwa tunamwambia asikize ground. Yeye kumbe karakta yake ni karakta ya matusi. Mimi nataka niwaambie hivi, tumewapangia jama na ile jama tumewapangia mtashangaa sana, na target yetu ni mahali hapa Nairobi William Samoei Ruto anaweza pata kura yoyote. Mr. Speaker, tunajua ngome za Nyanza, tuko na Ruaraka, tuko na Mathare, tuko na Kibera, tuko na Lang'ata. Saa hii hatuchukui kura Kasarani, saa hii hatuchukui kura Githurai, tunachukua hapo penye tunajua William Ruto atapata kura. Siri yenu na ile kitu nataka niwaambie, ikifika siku ya uchaguzi, ikifika ni wakati wa uchaguzi, tutaamuka saa 8 masaa yetu ya kwenda Muthurwa, tutapanga line wakati nani, orderly. Mr. Speaker, tutaamuka saa 8 na ndio ile wakati mtajua sisi kura yetu hakuna mtu anaweza iba. Tutaamuka saa 8 tupige line. Mr. Speaker, ule mtu atakuja wa Nyanza kupiga kura kwa kitu yoyote, kama niyo Moshanoa atapata line imefika huko Kawangware. Mimi najua huyo Moshwanawa hawezi goja line masaa 4 kabla hajakula ugali na samaki. Hawezi, tumejua siri zenu. Hawezi goja. William Samoei Ruto, kama kuna mtu anakula kitu yako na ukose kula kitu yenye atapiga kura, piga yeye kiboko. Ndio na hao. Kuna watu ambao William Samoei Ruto wanakula kwa serikali yako, wanakudanganya ya kwamba wako tutam, kumbe wanakutumia vibaya. Mtu yeyote ambaye ako kwa hiyo serikali na asimami na wewe, hakutetei, nyorosha yeye. Tunajua siri yenu. Mtu kama Oria Tibim, ikifika ni siku ya uchaguzi, tumemwekea msichana Mkamba, atalala na hata amuka. Hata amuka. Mr. Speaker, tumejua siri yenu. Ile jama ambayo tumewapangia, ile kura kidogo ambayo iko hapa ya William Samoei Ruto, ya ule mwingine anaitwa nani? Kuna ule mzee anasumbuaga, anaitwa nani? Anaitwa nani? Mr. Speaker, tutawapea pombe hiyo siku na for information, kura yetu hakuna mtu ataenda nayo. Hakuna mtu ataenda nayo. Nikimalizia sababu ya wakati, sisi tumejipanga na Rigathi Gachagua ameshika block. Wale watu ambao wanadharau dharau hapa, my friend, kama mtatushinda, na nimetangaza hapa Jacaranda, kwa historia ya Kenya itakuwa mara ya kwanza. Sisi msifikirie ati tulikuwa wajanja, sasa hii tumekuwa wajinga. Msifikirie historia imejirudia kutoka mwaka wa 2007, mtashikana tena kama Pentagon, lakini hakuna mahali Pentagon itawapeleka. Sisi tumeungana na kina Sifuna na Babu Owino, muwachukie musiwachukie, wao ni vijana wetu na tutasonga mbele na wao. Nikimalizia mwisho, Mr. Speaker, Rigathi Gachagua jana amekuwa Kiharu. Rigathi Gachagua amekuwa Kiharu. Mbunge Ndindi Nyoro hajaonekana kwa ile mkutano. Mbunge Ndindi Nyoro hajaonekana kwa ile mkutano. Saa hii Ndindi Nyoro tunataka tukwambie, tushajua 100% mahali wewe umeegemea. Hautaganyisha kura ya mlimani. Kura ya mlimani inaenda na Rigathi Gachagua. Na hapa bila mlimani, bila DCP, hakuna mahali utaenda. Asante sana.
Chama.